Naam, asante Janet Leonard kutoka studio zetu za utangazaji Dar es Salaam. Tunatangaza moja kwa moja kutoka ofisi za kanda kati za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwa kina kuhusiana na uhifadhi wa misitu yetu. Mbali na hilo vile tutaangalia vile kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Kumbuka kampeni hii ilizinduliwa rasmi na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa imeshuka hadi ngazi ya jamii kuhakikisha kwamba nao kampeni hii wanaifanyia kazi na kuhakikisha kwamba Dodoma hii inakuwa ya kijani, sio jangwa tena kama ilivyozoeleka na wengi. Na hapa katika ofisi za kanda ya kati za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS nipo na kamishna mhifadhi msaidizi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mathew Kiondo. Tutazungumza mengi tu kuhusiana na uhifadhi huo wa misitu yetu. Kamishna, habari za asubuhi.
Nzuri,
Mnaendeleaje hapa?
nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Hali ya misitu yetu ikoje kwa sasa hadi hivi tunavyozungumza?
Hali ya misitu tunavyozungumza mpaka sasa ni nzuri, kwa maana kwamba maeneo yanayohifadhiwa sasa yameongezeka, lakini pia na uharibifu wa misitu unapungua kutokana na juhudi mbalimbali ambazo serikali pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umechukua. Na miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuanzishwa kwa jeshi usu la uhifadhi ambalo lengo lake kubwa ni kuongeza ari ya ufanyaji kazi nidhamu pamoja na uzalendo. Kwa hiyo mambo hayo matatu yanaifanya sekta sasa ya misitu kuwa na usimamizi thabiti wa rasilimali za misitu pamoja na nyuki.
Umegusia swala la nyie kuhama kutoka raia wa kawaida kuingia katika jeshi usu. Nakumbuka makamu wa rais ndiye alizindua hii kule Mara, kule Serengeti kule Mara. Hali ilikuwaje wakati mlipokuwa raia wa kawaida katika uhifadhi wa misitu yetu na baada ya kuhama kutoka pale kuja kwenye jeshi usu? Kuna kitu gani kipya kimebadilika ukilinganisha na pale mwanzo ulipokuwa raia?
Ya, wote tunajua kwamba kwenye jeshi kuna maelekezo na hakuna muda mwingi wa majadiliano. Mnapokubaliana jambo kwenye mfumo wa kijeshi basi hilo jambo linafanyika, lakini kwenye uraia kunakuwa na majadiliano mengi, kwa nini na kwa namna gani. Kwenye mfumo wa kijeshi tunatekeleza, ukipewa maelekezo na mkuu natekeleza. Na mfumo huu wa kijeshi una madhumuni ya kujenga hasa uzalendo, kuongeza nidhamu na ukakamavu katika kazi. Kazi za kulinda misitu ni kazi ngumu, huwezi ukazitekeleza ukiwa raia, utazifanya, lakini mara nyingi tumelazimika kutumia majeshi mengine. Huwezi kuingia porini kule kwenda kufanya doria, lazima uwe na askari polisi, uwe na magereza, silaha.
Na silaha.
Sasa serikali iliona ni kwa nini basi sisi wenyewe, kwa sababu askari polisi ni Watanzania kama sisi, kwa nini sisi wenyewe tusiwe askari? Kwa serikali ikaona ni vema vijana wetu pamoja na sisi wenyewe sasa tukabadilika kutoka mfumo huo wa kiraia kwenda mfumo wa jeshi. Lengo ni kuongeza nidhamu na udhibiti na usimamizi imara wa rasilimali zetu za misitu pamoja na nyuki.
Unataka kusema kwamba kwa sasa ule uharibifu wa misitu kwa kiasi kikubwa umepungua,
Unapungua sana, unapungua sana. Kuna maeneo naweza nikatoa mfano tu wa hapa Dodoma na msitu ule wa Chenene ambao ndio chanzo kikuu cha maji yanayokuja Mzakwe. Hapo nyuma msitu ule kule ndani kulikuwa na barabara za malori yakipandisha yanapita ndani ya msitu wakichukua mkaa, wakikata miti na kufanya wanavyofanya.
yanapita katikati.
Sasa hivi hakuna hata gari moja inaloweza kuingia ndani. Sio tu kwa sababu hawapendi, lakini haiwezekani kwa sababu msitu ule sasa hivi umefunga. Hata zile zilizokuwa ni barabara sasa haziwezi kuwa barabara tena. Msitu ule umefunga vizuri sana. Lakini pia vijana wetu mara kwa mara wako kwenye doria. Kwa hiyo tatizo ambalo tunalo sasa hivi lilobaki ni pikipiki ambazo hizo ndio zinaweza kuingia kwenye maeneo ya misitu.
Kwa hiyo hiyo tu ni mfano mdogo kwa hapa Dodoma kwamba sehemu ambayo msitu ulikuwa ni barabara ndani, sasa hivi hilo jambo halipo tena.
Tanzania nchi yetu ni kubwa sana na misitu vile vile ni mikubwa, iko katika eneo kubwa zaidi la nchi. Mko wengi kiasi gani kuhakikisha kwamba kila msitu mnahudumia nyie
Kwanza niseme tu hatuko wengi kiasi hicho. Tuna hiyo changamoto ya upungufu wa watumishi. Sasa hivi tuko takriban 1900 2000 hivi watumishi hao, lakini mahitaji yetu ni zaidi ya 3000 na kitu.
watumishi hao?
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo hatuwezi kuzisimamia hizo rasilimali kwa karibu zaidi, kwa sababu tuna misitu zaidi ya 400 na kitu tunatakiwa kuisimamia nchi nzima. Sasa kwa wafanyakazi hawa 2000 takriban, najikuta bado tuna upungufu mkubwa, lakini pamoja na upungufu huo bado tumeweza kusimamia na kudhibiti vizuri kutokana na mfumo huu wa jeshi ambao mtu unalazimika kufanya kazi kwa masaa mengi na kusimamia eneo kubwa kwa wakati mmoja.
Lakini uongozi wenyewe wa juu wa maliasili unasemaje kuhusiana na upungufu huu wa watumishi?
Hilo linafanywa kazi, kwa sababu rasilimali za kuweza kuwalipa watumishi wapya tunazo, lakini taratibu za kiserikali lazima upate kibali kutoka utumishi. Tukipata kibali hicho sisi uwezo wa kuajiri na kuwalipa watumishi hao tunao, kwa sababu pamoja na majukumu ya kusimamia uhifadhi, bado Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unasimamia kukusanya mapato ya serikali ambayo kwa kiasi kikubwa yanaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mengine ndio haya tunayotumia sisi kwa ajili ya manunuzi ya vitendea kazi na pamoja na kutekeleza shughuli za usimamizi wa misitu.
Kama nikihitaji leo kuacha kazi TBC nije TFS, natakiwa kuwa na sifa gani?
Unakaribishwa, hata ukiwa mwandishi wa habari unakaribishwa sana kwenye sekta yetu, kwa sababu pamoja
Mnachukua watu wenye sifa gani?
unatakiwa uwe na sifa kwanza, uwe umesomea aidha misitu au nyuki, hilo la kwanza, katika ngazi mbalimbali, ngazi ya cheti, ngazi ya shahada mpaka udaktari. Hiyo ni kwa upande wa shughuli za misitu. Lakini hatufanyi kazi peke yetu. Tuna wahasibu, tuna madereva, tuna maafisa manunuzi na tuna waandishi wa habari pia, kwa sababu huduma zetu zinatakiwa pia zifike kwa jamii, kwa maana kwamba ya kufanya uenezi. Sasa uenezi mara nyingi tulikuwa tunafanya wenyewe bwana miti na bwana nyuki, lakini pia tunao waandishi wa habari ambao ni maafisa habari, ambao kazi kubwa ni kutuunganisha sisi pamoja na jamii.
Ukisema swala zima la kusomea nyuki, mtu kidogo anaweza akashangaa, nyuki unamsomea someaje? Kwa nyuki anaona ni kitu hatari.
Nyuki ni taaluma. Nyuki ni kama viumbe wengine, unasomea namna ya kuwasimamia, namna ya kutengeneza mizinga, namna ya kuwakamata, kuwaingiza kwenye mizinga, namna ya kuwafanya wakuzalishie asali, na hata asali yenyewe namna ya bora ya kuivuna, na hata namna ya kufungasha vizuri na kuiweka kwenye soko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hayo yote ni mambo yanayohitaji elimu.
Kuna chuo kabisa
Kiko chuo Tabora, chuo cha ufugaji nyuki Tabora. Yeah.
na unaenda kabisa msituni kujifunza namna gani ya kuishi na nyuki na tabia zao.
Tunaenda kujifunza kabisa. Unatengeneza mzinga wako, unaambika, tunaita kuambika, kuweka chambo kwenye mzinga ili nyuki waingie, kwa sababu huwezi kuliweka tu box mahali bila kulifanyia mambo kidogo. Kwa hiyo unachukua nta ambayo inazalishwa na nyuki pia, unaiweka kwenye mzinga baada ya kuiyeyusha. Baada ya muda mfupi nyuki wanaingia. Wakishaingia unaanza mchakato wa kuwasimamia, kuhakikisha kwamba lile unalolikusudia unalipata, na ambalo ni asali kwa kawaida yake.
Ambao ni asali.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba mzinga wako hauko kwenye jua sana, ili nyuki wasitumie muda mwingi kupoza mzinga. Unahakikisha kwamba kunakuwa na maji karibu, sababu nyuki pia wanatumia maji na Ya kwenye kupoza mzinga.
Wanakunywa maji.
Kwa hiyo ukishafanya mambo hayo na kuhakikisha kwamba kundi lako kule ndani ni imara, basi kinachosubiriwa hapo ni kuvuna asali.
Na unakuwa katika mazingira gani? Kuna vitu umevaa au unafuata hivi kama
Ya, tuna mavazi maalum,
uende hivi hivi?
huwezi ukaingia hivi hivi. Kuna
Hivi nyuki huwa anazoea kwamba nawafuga amenizoea. Kuna video huwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaenda anashika anampanda humu au mazingaombwe yale.
sio mazingaombwe. Anayetakiwa kuzoea nyuki ni wewe, wala sio nyuki wa kuzoea. Wewe ukiwazoea na ukaacha hofu, unaweza ukafungua mzinga bila hata kuvaa. Lakini kwa kawaida binadamu ukiona tu nyuki unahisi ni kitu, unaogopa.
Unaogopa. Na naye najua kwamba huyu ni anaogopa.
Anajua, na wana kawaida ya kutisha. Nyuki hakimbilii kukugonga. Anaanza kwanza kukupitia kwenye masikio, kwenye pua, kwenye macho, ili ikiwezekana uachane naye.
Kwa hiyo akifanya hivyo anatakiwa kufanyaje?
Unatakiwa uondoke. Yaani kama hujavaa chochote, ukishaona amekija usimguse.
Akija kwenye masikio usimguse.
Ukimgusa lazima atakugonga, atakung'ata.
Ndio maana niling'atwa na nyuki Msimiyu kwa sababu nilimfanya hivi.
Na nyuki kung'ata ni jambo la mwisho kabisa, kwa sababu akikung'ata anakuachia kile kimshale.
Kile kimiba kile.
Sasa ni sawa na wewe binadamu ukatwe kidole. Maana yake usipopata matibabu unaweza ukafa.
Okay.
Kwa hiyo nyuki akikung'ata baada ya muda kama hakupata matibabu yote ambayo ni kawaida, huwa ukishakung'ata nani atakutibu? Kwa hiyo nyuki akishakung'ata huwa anakufa. Kwa hiyo huwa ni hatua ya mwisho kabisa ya kukugonga, ni hatua ya mwisho. Mara nyingi anatumia tu kukutisha.
Hapendi nini?
Hapendi kukung'ata.
Yeye. Mbona mnanishangaza? Hapendi kung'ata.
Hapendi, kwa sababu anajua kwamba baada ya kung'ata anakufa, na ndio maana anaanza kwanza kwa kukutisha ili wewe usogee, umwache.
Usogee. Tumepata elimu kubwa leo mtazamaji wa TBC1. Kama ulikuwa unaona nyuki kwamba ni adui, kwamba ukikutana naye lazima akung'ate, yeye pia hapendi kukung'ata kwa sababu akikung'ata tu anakufa, na yeye hapendi kufa. Na mhifadhi, hebu kamishna mhifadhi msaidizi, kulikuwa na matukio mengi sana ya uchomaji wa moto katika misitu. Sijui kwa sasa hali ikoje
Matukio ya moto bado yapo hata hapa Dodoma. Mwaka jana miti tuliyoipanda hapa Dodoma iliungua ikiwa bado michanga.
ambayo ilikuwa mshaipanda tayari
Kwa tumeshaipanda maeneo ya Medeli, maeneo ya Msalato kule, maeneo ya Veyula, maeneo mengi tuliyopanda, miti ile ilichomwa moto.
na kina nani?
Na kwa nchi nzima pia maeneo ya mashamba ya miti kama Sao Hill kulikuwa na matokeo ya miti ya moto. Lakini kama taasisi tumechukua hatua kwa upande wa mashamba, kwa mfano Sao Hill ambalo ndio shamba kubwa kuliko mashamba yote ya miti ya kupanda, tuna gari la kuzima moto la kisasa kabisa ambalo nadhani hakuna taasisi hata zima moto wenyewe ambalo wanalo, ni jipya kabisa.
Ni jipya hilo.
Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha kwamba tunataka kupambana na moto. Na kwenye maeneo mengine tumejaribu kutumia utaalamu kuzuia moto usitokee kwa kutoa elimu, lakini pia kutengeneza barabara ili kuzuia moto ukiwaka basi usiharibu sehemu kubwa. Unapokuwa na eneo lako ukalitengeneza barabara nyingi, kwa hiyo moto ukiungua kwenye eneo moja ukifika kule hauwezi kuhama kwenye.
Hauwezi kuhama kwenda kule. Na mnagundua chanzo ni nini? Hujuma ama ni kitu gani?
Ni wananchi tu, vijana, watu wazima, wanavuta sigara na tupa bila kujua nini kitatokea.
Bahati mbaya.
Lakini maeneo mengine ni maeneo ambayo kwa hapa Dodoma kwa mfano ni maeneo ambayo walikuwa wamepanga, ni maeneo yalikuwa yanalimwa. Sasa baada ya kutengeneza master plan ya jiji, maeneo yale yamepangwa sasa ni maeneo ya kuhifadhi misitu na kupanda miti. Kwa hiyo wanakuwa na hasira kidogo, lakini tunajitahidi kutumia viongozi wa kata. Tumeendesha semina na viongozi wa kata ili kuhakikisha kwamba wanajenga uelewa kwa jamii.
Turudi sasa katika kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Nyie mko hapa kanda ya kati, Dodoma ndio makao makuu kwa sasa. Imefikia wapi kampeni yenu hii?
Kwanza nieleze kwa ufupi historia hii ya programu hii ya Dodoma ya Kijani.
Ilianza pale Mzakwe, unakumbuka makamu wa rais alizindua pale tarehe 21 Disemba 2017 ndio tulifanya uzinduzi pale.
Makamu wa Rais alizindua pale
Sasa makamu wa rais alitoa maelekezo kwa nchi nzima, wala sio kwa Dodoma peke yake, kwa nchi nzima kuhifadhi, lakini akatoa maelekezo maalum kwa Dodoma kutokana na hali yake ya hewa na hali ya jangwa.
nchi nzima.
Akatoa maelekezo maalum kwamba kwa Dodoma tunataka ibadilike. Kiongozi wetu wa taasisi Profesa Dos Santos Kamishna alitoa wazo kwamba vile makamu wa rais ametoa maelekezo haya, kwa nini tusiwe na programu inayoitwa Dodoma ya Kijani? Basi tukachukua lile wazo, tukakaa na wenzetu wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo programu ya Dodoma ya Kijani inaendeshwa na Wakala wa Huduma za Misitu pamoja na jiji la Dodoma. Tumeingia kwenye makubaliano kwa sababu wenzetu wana maeneo, lakini sisi tuna utaalamu na tuna vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye hii programu ya Dodoma ya Kijani ambayo kazi yake kubwa ni kuhifadhi miti iliyopo, lakini kupanda miti mipya.
Miti.
Kwa hiyo wenzetu wa jiji wao wametambua maeneo kwamba eneo hili halitakuwa na kazi nyingine, ni eneo la hifadhi, kwa maana kwamba ya green belt au ukanda wa kijani. Halafu sisi kama wakala tunatoa utaalamu, lakini tunatoa miche ya miti kwa jamii. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tulianza Disemba 2017. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kupanga, katengeneza hiyo MOU kati ya sisi na jiji. Kuna kazi tulizopanga za kufanya ambayo moja wapo ilikuwa ni uhamasishaji, kuwa na bustani, kwa sababu huwezi ukaweka programu ya upandaji wa miti bila kuwa na msingi, na msingi wa programu yoyote ya miti ni miche ya miti. Tuna bustani nzuri sana pale maili 2, na sasa hivi tunajenga jumba lile wanaita greenhouse kwa Kiswahili, sijui inaitwaje. Tunajenga greenhouse ya kisasa kabisa ambayo itakuwa inazalisha miche mingi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa kufanya vile sasa tutakuwa tumejiwekea msingi mzuri wa kuhakikisha kwamba Dodoma yetu inakuwa ya kijani. Kwa hiyo baada ya hapo tulihamasisha jamii, taasisi mbalimbali nchini hapa Dodoma, na kwa kweli kuna mwitikio mzuri, sana. Na nipende tu kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa, hasa mkuu wetu wa mkoa Dr. Mahenge na viongozi wa jiji Bwana Mafuru na afisa mazingira Bwana Mfinanga na wadau wote wa jiji pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Na mshapanda miti mingapi mpaka sasa hivi
Mpaka sasa tuna miti kama 2,800,000 ambayo tushaipanda.
ambayo mshaipanda?
Unaweza ukaiona ni idadi ndogo sana, lakini kwetu sisi tunapenda sana upande miti michache ambayo unaweza ukaitunza kuliko kupanda miti 2,000,000 kwa wakati mmoja halafu ukashindwa kuisimamia.
Mmoja. Na ni miti ya aina gani?
Iko aina nyingi sana. Iko aina nyingi sana. Kuna miarobaini, kuna miti maji unayojua midodoma, kuna mijohoro, kuna migunga ambayo acacia kama unazoziona hapo.
Ambayo inalia ndege tu hapo.
Terminalia ndege, tuna terminalia, tuna miti ya matunda, tuna aina 46 ambazo zimetambulika kwamba zinafaa kwa kuotesha miti hapa Dodoma. Hizo zimetafitiwa kitaalamu kwamba zinahimili hali ya ukame ya hapa Dodoma.
Kulikuwa na zoezi la upandaji miti kuzunguka hospitali kubwa kabisa ya Uhuru ambayo imeshaanza kutoa huduma sasa hivi. Nanyi mlishiriki?
Wakala, ukiona mahali popote mti unapandwa, lazima wakala wa huduma za misitu tuwepo, kwa sababu sisi ndio tupo kisheria, ndio tunaosimamia shughuli zote za miti. Tulikuwepo na tupo kwenye maeneo mengi. Tumeshapanda ile hospitali ya Uhuru unayozungumza, tumeshapanda mara mbili, lakini tumepanda eneo la Medeli, tumepanda eneo la Aisen juzi, na ni kampeni yetu sasa pamoja na mkuu wa mkoa Kwamba kila Jumamosi katika kipindi hiki cha mvua lazima tupande miti. Na wiki inayokuja hii kuna eneo huko Ihumwa maeneo mawili, tunaenda nani Nkuhungu maeneo mawili tutaenda kupanda.
Naenda kupanda
Mkuu wa mkoa atakuwa kwenye eneo moja na rasi atakuwa kwenye eneo jingine. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tutajigawa kwa huku na huku, na tunachofanya ni kutoa elimu kwanza kabla hatujapanda, na waelekeza watu wetu kwamba mti unachukua mti wako, ndoa karatasi la nailoni, fanya hivi, unarudisha udongo, unashindilia hivyo. Lakini pia tunapata fursa ya kuongea na kuwaelekeza wananchi kwamba kupanda mti ni kitu kidogo, ni kitendo cha uumbaji, lakini kuitunza miti Dodoma ni jambo muhimu sana, kwamba baada ya kuipanda, na siku ile tuliongea na mkuu wa mkoa nikamwambia tunafanya kampeni hizi sasa hivi za kupanda, tutakuomba tena tuje siku moja tushike ndoo tumwagilie kila mti.
ni kitu kingi Kwa ajili ya kuilinda, tumwagilie kila siku
Kukuza mti Dodoma ni sasa na kulea mtoto, lazima leo uje ulezi, kesho kutwa maziwa, hivyo kuhakikisha kwamba mti wako unakuwa.
kabisa, kwenda shule
Kwa hiyo na sisi tumeliona hilo, kila tunapopanda mti tunahakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya maji na kuweka vijana
wa kulinda
wa kulinda. Kwa hiyo ni imani yetu na ni ukweli ulio wazi kwamba baada ya miaka mitatu, minne, mitano Dodoma itakuwa ya kijani.
ya kijani.
Na programu yetu hii ni ya miaka 10. Ni imani yetu hata baada ya miaka 10 itakuwa endelevu, lakini ukipanda miti kama imekuwa mahali huna haja ya kurudia tena. Kwa hiyo
Mimi nikushukuru sana, naona muda umetukimbia sana, bila shaka tutakutembelea siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza masuala mazima haya ya misitu
na mimi nawashukuru sana na mnaendelea kutoa wito kwa wananchi kwamba miti bado tunayo, waje wachukue wakala wa huduma za misitu bure, na utaalamu tunatoa bure.
bure.
Hakuna atakaye kuchaji shilingi 2000 3000 kwa ajili ya utaalamu. Tunatoa miti bure na utaalamu bure, kwa sababu nia ni kujenga Dodoma ya kijani na Tanzania ya kijani. Asanteni sana.